Hatunaga pacha. Simba ni Simba afu wengine ni wengine. Sisi ndio timu kubwa pekee Afrika Mashariki na Kati. Sisi tukikutana sisi fresh tu. Na moja kati ya tamanio langu, naamini kabisa kama hakununuliwa maboya, mashabiki wa Yanga wanunuliwe maboya ya kuogelea mapema, kwa sababu wanaweza wakaona ile bahari, badala ya bahari kumiliki maji, mwisho wa siku wanaweza wakaona bahari inamiliki ujua ulezi, kumbe bahari inamiliki maji. Kwa hiyo binafsi yangu mimi natamani pia tukutane hapa. Tumekosana kosana, lakini natamani tukutane Zanzibar. Of course Mungu akipenda, na mimi Jumatatu nitavuka maji mwenyewe pia nitakuwepo Zanzibar. So wanangu wa Zanzibar tukutane Zanzibari. Kwa hiyo tunaomba, na ili niombe serikali ya Zanzibar iwe makini mno, iwe makini sana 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 sana, kwa sababu kama maboya ni madogo hakikisha wanaongeza maboya, kwa sababu kuna watu watashindwa kupanda boti, watarudi nyumbani wakiwa wanaogelea na watarudi wakiwa wamechoka sana. Yeah.
K, unaenda kukutana na unamtamani bingwa mtetezi wa kombe hili, lakini tunashuhudia pia michuano ya Mapinduzi imebadilika. K, mnaingia nusu fainali kwa kusare, kwa kutoa sare, mmetoa sare dhidi ya Mlandege, lakini wenyewe Young Africans wametoa sare dhidi ya KMKM. Wazanzibari wako vizuri sasa hivi.
Yeah, of course ni kweli. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimeangalia game zote mbili. Nimeangalia KMKM ambayo imecheza na Yanga, nimeangalia Mlandege ambayo imecheza na Simba. So congratulations sana. Hongera pia kwa Mlandege, wameonyesha ukomavu na ubora zaidi, na wameonyesha kwamba watu wa bara mara zote tunawachukulia poa sana, watu wa Zanzibari, watu wa pwani. Lakini jana wameonyesha kwamba hata sisi ni bora na ni miamba vile vile. Kwa hiyo wameweza kuwatuliza miamba miwili ya soka barani, lakini pia wameweza kuwatuliza wakuu wa soka lenyewe Tanzania. Kwa hiyo binafsi yangu mimi I feel happy na nimefurahi, nimeona kwamba Zanzibari pia sasa wanainuka na kuleta ule ushindani. Lakini mara zote Mlandege na KMKM na of course kuna Jamhuri pia ni moja kati ya timu bora sana. JKU ni watu ambao ukikutana nao usiwachukulie poa, lakini kuna baadhi ya timu kukutana nazo unaweza ukasema ah, fresh. Umeona sisi jana wenyewe tumemuingiza mpaka MK14 Meddie Kagere, lakini pia tumeweza kusuluhu. Huwezi kumcheka sana Mlandege. Ukiona umepimana ubavu na mwanaume mwenzako usijisifu wewe, jisifu pia na ambaye anakukimbiza. Jana ameonyesha kiwango bora, nimefurahi kuona soka lenye ushindani, japokuwa rafu rafu zilikuwa nyingi, lakini ni hali ya mchezo na ni vitu vya kawaida. Binafsi yangu nimeenjoy na nimefurahi na naamini kabisa Zanzibari sasa hivi mambo ni bulbul. Kwa hiyo tukutane nusu finali Jumatatu, tunavuka maji, tunarudi na kombe letu ambalo tuliwaazima watu wakae nalo kwa muda mchache, ila ikifika siku ya finali basi
Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikisubiriwa sana, Simba kuwa na msemaji wake. Semaji limetangazwa, semaji liko pwani, uko semaji liko duniani, lina mbwembwe kinoma.
iko duniani. Yes.
Neno lolote kama mwana Simba kuhusu semaji hili?
Kwa kwanza congratulations kwa viongozi, wametutendea haki sana mashabiki. Unajua Ahmed Ally sio msemaji peke yake. Unaweza ukasema msemaji, lakini ni mtu ambaye analijua soka in deeply kabisa, ndani na nje. Kwa hiyo tumefurahi na sisi kama mashabiki, watu ambao tulikuwa na shauku kubwa ya kupatiwa msemaji, tunashukuru uongozi umetutendea haki. Tumempata msemaji mwenye viwango vya lami, msemaji ambaye akisimama usimpime kwenye engo ya usemaji tu, mpime kwenye engo pia ya mtu ambaye analijua soka, mpambanaji, mtu ambaye kiukweli kabisa hatujadharauliwa, tumepewa mtu kweli kweli, yani mtu na nusu. Ninachokipenda kwa Ahmed ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwenye weledi wa hali ya juu. Yani ni moja kati ya msemaji, sijui kama anaweza kutokea Afrika, lakini moja sijui, of course sijui kama anaweza kutokea Afrika. Yani ninavyozungumzia Afrika nazungumzia mpaka Misri uko wapi wapi. Sijui kama anaweza kutokea msemaji kama yule, ya mtanashati, msomi, mwenye weledi, kijana fulani ambaye anapozungumza unatamani kumsikia akizungumza, apigi makelele yeye, sio mpiga propaganda, ni mtu ambaye anazungumza kwenye wakati ambao unatakiwa kuzungumzwa. Kwa hiyo klabu, hongera viongozi wetu, wametuletea mtu sahihi kwenye wakati sahihi, na sisi kama mashabiki tumempokea, tunamsupport, tuko naye sambamba. Lengo na dhumuni, Ahmed amekuja pia kuongeza nguvu ama kuweka lile tofali lake moja ili kuweza kuipandisha Simba. Kwa hiyo wote ambao tupo, mashabiki, viongozi, wadau mbalimbali ambao wanaisupport Simba, tupo kwenye lengo la kuhakikisha tunajenga kitu kikubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo Ahmed ni moja kati ya mwanafamilia na nimependa kwamba yeye mwenyewe pia ni mwana Simba wenzetu, alikuwa anapenda Simba. Kwa hiyo Huwezi kumzuia mtu mwenye mahaba bwana. Na naamini kabisa vijana wengi ambao wanacheza mpira ukienda kuwauliza maswali watakwambia mimi natamani kucheza Simba. Yaani kijana ambaye anatamani kufika mbali, mwenye mafanikio, hata wewe Faisal Msalim sijui Feitoto, kamuulize wewe, sikumuulize tu, atakwambia hapa sipo kazini, lakini timu yake yenye mafanikio na kufika mbali atatamani kucheza Simba. Kwa hiyo Simba ni dude fulani hivi kubwa kubwa ambalo limegawanyika kwenye kila sehemu. Kwa hiyo kuhusiana na swala la msemaji wetu, tumepata msemaji ambaye akivaa suti anapendeza. Umenielewa? Akienda saluni akinyoa anapendeza. Kijana mdogo lakini msomi, afu analijua soka kweli kweli.
Nikushukuru sana.
Bwana, shukrani sana. Tukutane Zanzibar tukachukue kombe letu ambalo tuliwaazima, kwa sababu sisi tulishawapa kombe lao ndugu zetu. Tukawaambia kombe lao tayari wamejibambana wakachukua ngao ya jamii. Hilo ndio kombe lao. Tushawapa, na sisi hatuna iana, hatutaki kumkalisha mtu mzima kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu afu aondoke bila kitu. Sisi ni waungwana, sisi ni watu ambao tunapenda umoja pia. Kwa hiyo binafsi yetu tushawapa kitu chao, tunakwenda kuchukua kombe ambalo tuliwaazima wakae nalo, ambalo liliwafanya wakafanya sherehe kuanzia bandarini. Sasa wale mimi najiuliza wakicheza klabu bingwa wale. Kuna ndugu yao jana akawafunga KMKM kavua shati. Mtihani shehe. Kuna watu wana mtihani ndugu yangu wale hata ni mtihani. Kuna mtu anawafunga mabingwa hata avui shati. Mtu jana akavua shati bwana. Ndio hivyo. Kwa hiyo tukutane Zanzibar.
Tukutane Zanzibar.
Bwana, shukrani sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.